Kwa hiyo ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Mwalimu Saul Mwaisenye, ni katibu tawala wa wilaya ya Tarime. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Tarime, Kanali Maulid Hassan Surumbu, ninayo heshima kuwajulisha wananchi wa wilaya ya Tarime na viunga vyake kuwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024 Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Tarime ameandaa tamasha kubwa la uchomaji wa nyama ambalo linakwenda kwa jina la Tarime Nyama Choma Festival. Na tamasha hilo litahusisha pia mashindano ya uchomaji wa nyama. Litahusisha mashindano ya uchomaji wa nyama katika eneo la soko, katika eneo la mnada wa Mtana. Kwa hiyo tamasha hili litafanyika katika eneo la mnada la Mtana kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 jioni. Na katika tamasha hilo tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi, atakuwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hiyo. Kwa hiyo kupitia ninyi waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie kuwafikishia ujumbe wananchi ili waweze kushiriki kwa wingi katika tamasha hilo. Na azima kubwa ya tamasha letu hili ni katika kutangaza fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Mara. Tutatambua kuwa sisi Tarime huku tunalo lango la kuingilia kwenye mbuga ya Serengeti, lango la Lamai. Sasa tutaka tuwatangazie watalii kuwa kabla ya kwenda Serengeti wanaweza wakaja wakapata nyama hapa Tarime, nyama ambayo ina ubora mkubwa, lakini pia ni nyama laini kwa sababu ya aina ya wanyama ambao tunao, hawafanyishi kazi ngumu. Kwa tunapata nyama ambayo ni laini, lakini nyama ambayo ni bora. Kwa hiyo kupitia tamasha hilo tunataka tuwatangazie watalii na wananchi wa kutoka wilaya zingine na mikoa mingine ya Tanzania kuwa Tarime sisi ni wataalamu wa kuchoma nyama. Unapata nyama, lakini pia kuna utaalamu pia nyama huyo analiwa na kichuri. Kwa unaagiza nyama na kichuri. Hicho kichuri huwezi ukakipata eneo lolote Tanzania nje ya Tarime. Kwa hiyo zima kubwa ya hayo mashindano yetu imejikita kwenye hivyo. Tofauti sasa na baadhi ya watu wanachukulia labda Tarime ni sehemu yenye fujo fujo tu. Nataka tuondoe hiyo dhana kuwa Tarime ni sehemu ambayo mtu anaweza akapumzisha mwili, akili, akastarehe vizuri kwa kupata hiyo nyama choma na kichuri, ndipo akaenda huko mbugani. Kwa hiyo tutafahamu kuwa tunao uwanja mdogo wa Magena ambao watalii wanashuka hapa wanakwenda mbugani Serengeti. Sasa tutaka watalii wakishuka hapa waweze kupata nyama ndio waende huko Serengeti. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaalika wachomaji wote wa nyama ndani ya wilaya yetu ya Tarime kushiriki katika mashindano haya ambayo yatawasaidia na wao kujitangaza, kwa sababu kwenye hii tamasha wataweka mabango yao kwenye biashara zao. Kwa watu watajua kuwa nikiwa Tarime inatakiwa nikamtafute mtu fulani ambaye anapatikana pia eneo fulani, kwa sababu kwenye mabango yao wataandika pia jina la biashara yake, mtaa anaopatikana. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwa wale ambao hawana majina kuweza kufahamika. Lakini pia tumeandaa zawadi. Mshindi wa kwanza tunategemea kumpa shilingi 500,000, mshindi wa pili shilingi 300,000 na mshindi wa tatu shilingi 200,000. Kwa hiyo nje ya kutangaza biashara zao, lakini pia zipo zawadi. Kwa hiyo kwa wale watakaojipanga vizuri, basi kuna zawadi hiyo wataondoka nayo. Kubwa nataka tutangaze mifugo ambayo tunayo ndani ya wilaya ya Tarime. Watu wajue mifugo gani inapatikana ndani ya wilaya ya Tarime, na ni mategemeo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutangaza pia mifugo yote ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Mara. Na ndio maana mashindano yalianza kule Butiama na akawa ameelekeza wilaya zingine zote ziweze kufuata. Kwa hiyo tunategemea mashindano yale yahusishe uchomaji wa nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi, nyama za kondoo na kuku. Hatujaweka vigezo wala masharti magumu kwa watu kushiriki. Hivi sasa ninavyoongea na ninyi nimetoka kuongea na wafanyabiashara kwa maana yao wachoma nyama. Kwa hiyo tumewaambia wote ambao wana utayari wa kushiriki waje washiriki. Tumeandaa eneo kubwa kwa ajili ya kupanga majiko yao. Kwa hiyo ni nguvu yake tu yeye kushiriki kutokana na mtaji wake, lakini hakuna ambaye tunamzuia. Tunakaribisha wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, wote kushiriki katika mashindano hayo. Kama nilivyosema, tumetoka kuzungumza na wafanyabiashara na tunatambua nyama choma inaendana pia na vinywaji. Nyama choma inaendana na soda baridi, Nyama choma inaendana na bia, nyama choma inaendana na maji. Kwa hiyo tumewaalika wafanyabiashara pia kuja na hizo bidhaa za vinywaji vingine ili viweze kujumuishwa kwenye hayo mashindano. Lakini hatuna mashindano ya wauza bia au soda au nini. Mashindano ni ya nyama, lakini hizo bidhaa zingine zije kwa ajili ya kusapoti mashindano.